Mtazamaji wa Boxing Safari popote unaponitizama, ni wakati mwingine tumekutana, ni heka heka ama sio kama sio vurugu mechi kuelekea tu kwenye pambano kubwa la Dar Boxing Derby. Kama ilivyo ada, Hamadi Kombo nipo kwenye kila kona, kila engo ama kama silo pembe ya jiji la Dar es Salaam kukuletea yale yote ambayo yanajiri kwenye jiji hili kuelekea kwenye hilo pambano. Nipo Chanika mwisho, nimemfuata Ramadhani Migwede ambaye ataenda kuchapa dhidi ya Anwari Mlawa, the blue corner kama sijakosea hiyo AKA. Na kwa namna moja ama nyingine nipo na Migwede hapa, tutaenda kusikiliza amemwandalia nini mdogo wake, kama nilivyosikia mama anavyojinasibu kuwa ni mdogo wake. Inakuwaje?
Poa, vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Vipi hapa nimemalizia kwa ni mdogo wako, kuna ukweli wowote ama ni tambo tu za mabondia?
Ni mdogo wangu kwa sababu hata kwa umri ni pati, ndio maana nasema ni mdogo wangu, lakini pia na hata katika boxing mimi nimeanza muda mrefu, yeye ndo anaanza na mechi zake 8, mimi na mechi 21. Na KO 13, nimeshinda kwa point mechi 3. Kwa hiyo mimi nitakuja kumuonesha mchezo mzuri, yeye ajipange, ila ninachomshauri afanye mazoezi mada apunguze kipigo nilichomwandalia, kwa sababu la sivyo Mwananyamala wachague tu wazike au wasafirishe.
Umesema hapo ni mdogo wako na umetoa orodha ya mechi ambazo umezicheza ni takriban mechi 20, na kwenye boxing sio kama mpira wa miguu kwamba kila siku mtacheza mechi. Inamaanisha unaweza kufuata miaka ama mwaka mmoja ukacheza moja. Iko kipengele ama hiyo takwimu unaweza kusema boxing ulianza mwaka gani?
Boxing mimi nilianza 2010 na yani nilianza 2010, lakini kuanza boxing record kuanza kuingia zimeanza kuingia 2013. Na ndio maana na mechi nyingi, na kama unavyojua boxing sio kama mpira wa miguu, utasema kila wiki unacheza. Unaweza kama mwaka jana umeisha mwaka mzima nimecheza mechi moja tu, nilivyoenda Dubai nilivyorudi basi sijacheza tena mechi nyingine. Kwa hiyo mechi zangu na kila mechi mimi kwangu ni finali. Yaani simdharau, ni bondia ndo anaanza kweli, bondia mchanga, lakini pia mzuri na mheshimu. Lakini mimi ninachomshauri tu afanye mazoezi mradi apunguze kipigo nilichomwandalia. Yeah, sina mengi ya kuongea.
Na hapo tumesikia umeanza boxing miaka kama 14 hivi nyuma. Nani ambaye alikushawishi? Kuna bondia ambaye ulikuwa unamuona ama ni mtu tu jirani ama mtaani, ilikuwaje?
Yani ngumi nilianza kutokana na mazingira tu ya kimtaani, kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa rodi, yani uonevu. Sikuanza ngumi kwa ajili ya kupanda ulingoni, ila nilifanya mazoezi ya ngumi kwa sababu ya mtaani kijiweni nikawa naonewa.
Self defense.
Self defense. Lakini sasa mwisho wa siku nikawa kocha wangu Said Mbela ndo kocha wa kwanza akasema, mdogo mbona una kipaji, panda ulingoni. Kweli nikaanza kucheza mechi ya kwanza ulingoni, nikacheza nikashinda, basi na nikakutana na kipindi kile rais wa ngumi alikuwa anaitwa nani Mlundwa, mzee Mlundwa. Akasema mdogo wangu unaweza, endeleza kipaji. Kwa hiyo ndo nikajikuta nimeingia katika boxing na hadi sasa hivi na ngumi nazidai kwa sababu nimeanza muda mrefu na bado sina mafanikio yoyote kupitia ngumi. Kwa hiyo nazidai. Kwa hiyo mdogo wangu huyu amekuja, nitamuonesha mfano. Kwa sababu mechi ameitaka yeye. Kwa hiyo nitamuonesha mfano.
Tunaenda Dar Boxing Derby ambapo unaenda kucheza na Anwari Mlawa. Anwari Mlawa ambaye anatoka kule kwa Jafet Kaseba, kuna kina Kanda Kabongo, anafanya pale training na kina Maigwisa. Hayo majina kwanza nimeyataja hayakutishi.
Yani hata ingekuwa yuko na Floyd Mayweather, kina Davis na sijui nani, kina David Yani, hata ingekuwa na kina Shakuru, ingekuwa na kina Canelo, mimi aninitisha kwa sababu yeye anafanya mazoezi na wale, lakini hana uwezo wa wale. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitacheza naye kwa sababu yeye ana uwezo wake binafsi nao watu zake tu wa karibu. Kwa hiyo mimi nitacheza na yeye. Yaani mimi nadili na yeye, sidili na mashabiki wake, sidili na kocha wake, siangalii wao eti kwa sababu wapo vipi, ana kampani kubwa. Mimi na uchungu na huu mchezo na udai. Kwa hiyo yeye amekuja mbele, nitamuonesha mfano kwa wanaonitaka taka jina Migwede. Na kwa sababu hiyo imetokea kunitaka kwa sababu sijacheza muda mrefu, mwaka jana nilikuwa nilicheza tu mechi moja. Lakini mimi Manzese Mabibo na hata hiyo mechi timu yake yeye ambayo wakina Jafet Kaseba washa kumtoa kafara nani bonde moja anaitwa Mwinyi Mzengela, nilienda kumpiga KO, nilienda kumpiga kwa pointi raundi 8 Morogoro. Kwa hiyo huyu ametolewa kama chambo kwamba aje kwamba Migwede sasa hivi kashachoka au vipi. Sasa nitamuonesha mfano na najua ndio kwa mwisho wa kunitaka tena katika hao kina Jafet Kaseba. Yeah.
Tunaenda huko Posta Kijitonyama, wanachanika wangependa kujua tunarudi na ushindi gani na kivipi kuelekea kwenye hilo pambano.
Ushindi mimi sipendi kuongea maneno ambayo sio ya, yani mimi napenda kuongea kitu ambacho kipo. Ngumi sio kama mchezo wa mpira utasema bwana timu hii na timu hii kuna mchezaji huyu na huyu. Mimi ngumi ni mtu wa mtu na mtu. Kwa hiyo Mazoezi ninayofanya ndio atanipa ushindi. Yaani mazoezi ninayofanya na ufiti niliokuwa nao ndio atanipa ushindi. Aidha KO au kwa point, lakini ushindi wategemea utachanika, ushindi unarudi nyumbani.
Umecheza mechi nyingi na kila mechi bila shaka kwenye hizo mechi ulishia kukutana na mechi ambayo ilikupagawisha zaidi kuliko mechi zote. Kugawa kibarua cha Anuari Mlawa, ukiambiwa upange katika vyumba kulingana na ugumu ama ukubwa wa mechi ambazo umezikutana nazo, unaweza ukaizungumzia ama ukaiweka mechi wewe na Anuari Mlawa kwenye engo gani ama kwenye stage gani? Ugumu, nyepesi au katikati?
Mimi kila mechi kwangu sidharau mechi, ndio maana nafanya mimi kwanza mwoga wa kupigwa, sidharau mechi, ndio maana nafanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo mechi ya Anuari Mlawa mimi nachukulia kama mechi nyingine, lakini kwangu mimi mechi ngumu kwa sababu kila mechi kwangu mimi ilikuwa ni ngumu. Sina mechi ambayo ya kusema nimesetiwa. Mimi kila mechi naenda kupigana, umeelewa? Kwa hiyo siwezi nikasema eti mechi ya Anuari Mlawa ni nyepesi au ni ngumu. Ila mimi naichukulia kama mechi, ndio maana nafanya mazoezi. Kwa hiyo yeye ajipange, ajipange ili mradi apunguze kipigo nilichomwandalia basi.
Tunamalizia hapo, unawaambia nini mashabiki zako, unawaambia nini Watanzania? Ukilinganisha umepata fursa kubwa, fursa adhimu ya kwenda kushiriki kwenye pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby, pambano ambalo kila mechi ambayo inatangazwa ni mechi ya moto.
Mimi ninachoomba sana, yani sio kuombea, na waomba mashabiki zangu, wadau wa Chanika, kwa sababu mimi ni bondia mchanga kutokea Chanika. Kwa hiyo mimi naomba support zao kwa sababu mimi sina manager ambao usema labda anani manage. Mimi ni mtoto tu wa kimaskini, nafanya mazoezi katika kipindi kigumu kwa sababu sina support, ila naomba tu wadau zangu wa Chanika ili tupate ushindi, wanipe support ili mradi hata siku kama likitokea la kutokea wanilaumu kusema kwa sababu tulikupa support lakini mwisho wa siku umezingua. Kwa hiyo mimi naomba support yao. Yeah.
Na mtazamaji wa Boxing Safari popote unaponitizama, ni Ramadhani Migwede kutokea huku Chanika jijini Dar es Salaam, ambaye yeye ataenda kuzichapa dhidi ya Anuari Mlawa kutokea pale Mwananyamala. Na kwa namna moja ama nyingine amemalizia hapo kwa kuomba sapoti ili mradi tu hata mashabiki mkija kutoa lawama muwe mmetoa lawama zenye ukweli ama zenye mashiko, kwa kuwa mlitoa sapoti yenu. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Tukutane hiyo tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 pale katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Bye bye.